Refresh.
And on the other side tunaye Ice Boy kwenye Refresh leo, na kikubwa amezungumza kuhusu management yake mpya inayosimamia kazi zake za muziki currently. Tunafahamu at first alikuwa akisimamiwa na Barnaba Classic and now anaonekana kuwa na management mpya. Tell us more about it, makubaliano yenu pamoja na muda wa mkataba wenu and stuff like that.
Though mara ya kwanza nilikuwa nasimamiwa na Barnaba, nikaachana naye kwa mwaka mzima, nikaendelea kufanya kazi peke yangu. Nikatoa nyimbo tatu. Nikatoa nyimbo yangu na Nandy nikiwa solo artist, binadamu. Nikatoa nyimbo yangu na Aslay nikiwa solo artist. Yeah, nikaja nikatoa Usawa Huu nikiwa solo artist. Kuna zingine hapa kama mbili tatu zilivuja, zilikosa video kwa sababu nilikuwa sina push, sina watu ambao wakunipa backup. Sasa hivi alhamdulillah nimepata management mpya ambao wameniamini, wanatokea Uswizi, hawako Bongo. Ni CEO wangu anaishi Uswizi. Yeye ndo anasimamia sasa hivi mchongo wangu. Kampuni yake inaitwa DELAIKA, ndio maana unakuta kwenye video mwanzoni pale kuna DELAIKA Music. So ni record label iko Switzerland, inaitwa DELAIKA, ndo wameanza na mimi yani. Kwa mimi ndo msanii wa kwanza Bongo kunisaini. Na wasanii wengine wako huko Uswizi, lakini Bongo mimi ndo msanii wa kwanza kuwa katika record label hiyo, na ndo kama hivyo unavyoona kazi tumeanza na kazi hii NENDA, tunapeperusha kama kawaida. Ni mkataba kama mwaka mmoja nimesaini nao mwaka kwanza niangalie, kwa sababu mimi ujue napenda sana kwenda na muda pia, alafu ahadi. Mimi Mnyamwezi ujue napenda kwenda sana na ahadi, yani vitu tulivyovipanga nao kama vikienda sawa mpaka muda huo basi nitaongeza mkataba, kama visivyoenda sawa bora niwe solo tu. Umenisoma? Kwa naangalia najitahidi kutafuta ubora wangu niwe bora zaidi, kwa sababu najua na kitu kikubwa sana ndani yangu na kipaji kikubwa ambacho kama ukitokea kuna mtu anapush kama wanavyopush hivi nitafika mbali, lakini kama mtu asipopush ndo hapo napokuja kuachana nao na move on, naendelea na michongo mingine. Ila wako vizuri DELAIKA. Nimeanza na kazi hii, wewe mwenyewe unaona quality ya nyimbo, quality ya video, ukubwa wa nyimbo, content ya video, yani kila kitu kiko tofauti yani.
Na kama msanii mwenye plan kubwa kwenye muziki wako, kutaka kusogea na kufika mbali zaidi kupitia muziki wako, ni changamoto zipi ambazo Ice Boy ana face kwenye huu muziki?
Game la Bongo kidogo limekuwa gumu sasa hivi, limechanganya kwa sababu wasanii wengi, alafu yani kuna watu wenye roho mbaya ambao wanafanya kazi ya kuwakunjia tu watu wasifanikiwe. Kuna madogo kibao wana vipaji hawajui wanatokaje, wasogee wawe wakubwa nao, tofauti na zamani. Yani zamani miaka 5 nyuma kukua msanii awe mkubwa ilikuwa rahisi yani. Msanii akiwa na ngoma kali, ana video nzuri, basi alikuwa anakuwa na, yani anakuwa na kuwa mkubwa, ngoma zinaenda. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa ngumu sana wasanii wengi kupata nafasi. Ndio maana ukuta wasanii wa game limechanganya, sio limekuwaje, yani wasanii wanatoa ngoma kali haziendi, wasanii wanatoa ngoma ovyo yani. Yani mtu anatoa ngoma 5 6 lakini hauoni bado thamani yake, yani huoni ule ukubwa anaokuwa. So wengine wanatoa album yani like kama hakijatokea kitu, yani hicho ni kitu ambacho yani thamani ya muziki wetu sisi bado haionekani. Alafu kitu kingine kikubwa, nafasi ya muziki wa Bongo Flava sio kubwa sana kama ambavyo nafasi ya muziki wa West labda inavyopewa katika vyombo vya hivi vyombo vyetu vya sanaa. Muziki wa West unapewa nafasi kubwa sana tofauti na Bongo Flava yetu sisi, umenisoma? Ndio maana ukuta wasanii wakubwa kama kina TID wanalalamika mara kibao. Kuna wasanii ambao wana nini, wanachukua sana muziki ya nje, wana nini. Kwa hiyo inakuwa kama ngumu kidogo kwa katika media, nao wanachukua sound ya nje ile kuja kuhangaika nayo katika media zetu. Though so mbaya, mimi naona kwangu ni changamoto pia katika muziki. Mimi naona poa tu kwa upande wangu mimi. Nachohangaika kila siku nikiingia studio kutengeneza ngoma kali, video kali, maadhi haya maisha wanaoishi watu kila siku mtaani, ngoma zinafika na mashabiki wanahangaika na sisi.
But lastly, Ice Boy katueleza pia kuhusu plan zake kwenye game ya muziki pamoja na suala la kuachia movie yake mwisho wa mwaka huu.
Kitu ambacho vingi navifanya, nahisi kuna movie nataka kuigiza movie yangu. Wapo watu ambao wana set sasa hivi, management yangu ina set mipango kwa sababu ni mwigizaji mzuri kabisa, yani definitely ni mwigizaji mzuri. So wapo management yangu sasa hivi inahangaikia kutengeneza mazingira ni shoot movie yangu ya kwanza kabisa ambayo inaelezea maisha halisi ya struggle za watu wengi, jinsi wanavyoishi street, maisha yalivyo round hii, maisha ya Bongo jinsi yalivyo, na vitu vingine kibao. Hiyo ni movie yangu ya kwanza, inaweza kutoka mwezi wa 12. Pia kuna albamu yangu ambayo inaelezea pia maisha ya Bongo na movement za kila siku na hivyo, yani inaelezea jinsi wanawake wanavyopata shida, mapenzi ndani yake, jinsi yanavyosumbua watu wengi, kama watu walivyonizoea ninavyoimbaga nyimbo za mapenzi. Humo kwenye albamu yangu naweza nikaitoa tarehe 26 mwezi wa 12 inshallah. Ni albamu ambayo inakuwa na nyimbo 12, nyimbo kama 5 4 hivi ambazo tayari nishawahi kuzitoa, lakini nyimbo zingine zote zitakuwa ni mpya.
Refresh.